Mkuu wa Mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali Mwangela amefanya ziara ya kukagua miradi ya maji wilaya Ileje katika vijiji vya Gumila na Marangali, ambapo mpaka sasa ndani ya mkoa wa Songwe upatikanaji wa maji ni asilimia 78.
Huduma ya maji kwenye mkoa ilikuwa asilimia 52, lakini sasa kufikia tarehe 30 Juni huduma ya maji kwenye miji, kwenye vijiji itakuwa asilimia 75, 78. Kwa hiyo tutakuwa tumepiga hatua kubwa. Hii ni matokeo ya ziara yake, ameagiza, ameamrisha fedha ziletwe. Kwa hiyo fedha hizi anazosema huyu bwana kwenye wilaya hii ziko bilioni 1,300,000. Kuna bilioni 1,300,000 za miradi ya maji kwenye wilaya ya Ileje. Sasa ni wataalamu wetu wa maji na nyinyi wananchi kuhakikisha kwamba sasa tunachapa kazi usiku na mchana ili tupate maji. Si hatutaki maji tu yafike hata ya kunawa tu peke yake na kupikia. Ikiwezekana watu tukute hapa mnalima hata bustani mwezi wa 9 kukame, unamwagia unapata bustani unalima. Wananchi wapewe elimu, watoke kwenye yale mawazo ya kuharibu haribu miradi. Hii miradi sasa ya serikali ya awamu ya 5 ni ya kweli, sio ya kuigiza. Kwa hiyo muilinde, muitunze.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Ileje Joseph Mkude amepongeza hatua ya kukabiliana na utekelezaji wa miradi ya maji kwa kutumia nguvu za wananchi, hali inayopelekea matokeo mazuri.
Force account. Hiyo ni kwa kweli ni achievement kubwa. Kukubali tu kule. Sasa lazima turudi tukubaliane na wananchi kwenye utekelezaji wetu wa shughuli. Kukubali force account. Na wengine tunaomba Mungu hata barabara wakubali, kwa sababu hata pale mkuu wa mkoa umepita watu wanatumia sepeto, si force account ile.
Alivyotoa maelezo mazuri Mheshimiwa DC, ni kweli hapa tutoe elimu, tukae pamoja na hawa wananchi. Mimi najua wataelewa, watautunza, wataulinda mradi huu, kwa sababu kwanza kutakuwa na faida. Kila bomba linalokutwa kwa mwaka linatoa maji, unapata shilingi 300,000 pengine na 90 au 400,000 kila mwaka za kuendeshea huo huo mradi. Kwa hiyo nyinyi wenyewe mtajikuta mnajiendeshea mpaka mwisho, mnaweza ukasema aisee, mwezi huu sasa bure, kila mtu achote maji. Lakini ninachoomba kwa RUWASA, ili wananchi wawe na confidence zaidi na mradi huu, basi wapeni grace period hata ya mwezi mmoja, ukishakamilisha wachote maji kwanza bure, waone kwamba unafanya kazi vizuri, alafu baada ya hapo ndio waanze kuchangia.
Ni kweli sisi RUWASA tumeanza, tuko jumla jumla tunatumia force account miradi yote pamoja na huu bilioni 1. Tunapokea milioni 600 ziko tayari kwa ajili ya kutekeleza hiyo miradi, lakini pia tunategemea kupokea milioni 837 kwa ajili ya mji wa Itunga na Songwe kwa ajili ya kupanua hiyo. Tuna imani kwamba kwa Ileje kufikia mwezi wa 8 au wa 7 tutakuwa kwenye asilimia 90 wananchi watakuwa wanapata maji.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wamepongeza serikali ya awamu ya 5 kwa kuendelea kuboresha miradi ya maji hususan ya vijijini.
Tupunguzia kutembea kwa umbali kwenda kuchota maji visimani au mtoni. Kwa hiyo sasa tunachota maji jirani.
Mwanzoni tulikuwa tunachota kwenye mito. Baada ya kuchota kwenye mito, langu kwa serikali ninaomba kwamba mtuboreshee haya maji ili tupate kuyatumia.
Sasa hivi tunafurahia, tunamtua ndoo mama kichwa.
Kiripoti kutoka wilayani Ileje ni mimi Mwajuma Rambo wa Kayuni Online TV.